Kwa jina naitwa Michael Mwita Kembaki, ni mbunge wa Tarime mjini ambaye nimemaliza muda wangu mwaka huu 2025. Na baada ya hapo tumeingia kwenye mchakato wa kutafuta kura za maoni. Na katika mchakato huo niliibuka kuwa mshindi kwa kupata kura 1572. Na katika mchakato huo, kama mnavyojua, utaratibu wa chama chetu unaanza na vikao, kura za maoni na hatimaye vikao vinaendelea kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Na katika vikao vyote hivyo, maamuzi yaliyotoka chama kilipitisha mgombea ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Tarime mjini. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kushukuru wananchi wa Tarime mjini kwa kuniamini na kunipa kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2020, na nimekuwa mbunge katika kipindi hichi chote cha miaka 5. Na niwashukuru wajumbe na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunipa kura. Lakini kama mnavyojua utaratibu wa chama chetu, lazima utaratibu wote ufuatwe na mgombea anapatikana kwa njia ya vikao halali. Niwapongeze na kuwashukuru sana wananchi wa Tarime mjini kwa kuniamini kwa kipindi cha miaka 5, lakini pia wanachama kwa kuniamini. Lakini pia nishukuru sana Chama cha Mapinduzi akiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini katika kipindi cha miaka 5. Na utaratibu kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba uongozi ni kupokezana. Na mimi nimepokea maamuzi ya chama kwa mikono miwili, kwa sababu niwakumbushe mwaka 2020 mimi pia nilikuwa nafasi ya pili na niliteuliwa na chama kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hicho. Kwa hivyo hata sasa ninakubaliana kabisa na maamuzi ya chama na mimi niko tayari kuungana kabisa katika kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba chama kinapata kura za kutosha. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana katika mji wetu. Tulikuwa hatuna soko, alileta zaidi ya shilingi bilioni 9.6 na soko limejengwa katika mji wetu wa Tarime. Lakini pia shule zimejengwa, barabara zimelimwa na mambo mengi yamefanyika katika mji wetu wa Tarime. Mimi pamoja na wanatarime tuna kila sababu ya kuungana pamoja na kukisapoti Chama cha Mapinduzi kwa mikono miwili ili kuhakikisha kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapata kura za kutosha, lakini pia mgombea ubunge anapata kura za kutosha na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wanapata kura za kutosha. Ni waase washabiki ambao walikuwa wananiunga mkono. Kama mnavyojua, katika kipindi cha uchaguzi lazima makundi yajitokeze. Kulikuwa na kundi A na kundi B. Lakini katika utaratibu wa chama chetu, uchaguzi ukikamilika na mgombea akapatikana, makundi yote lazima yamalizike na tuwe na kundi moja la Chama cha Mapinduzi na kundi moja la Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni waase wote ambao mmereact kwa njia moja ama nyingine, mnaandamana, naomba turudi nyuma wote, tuje na kauli moja ya kutafuta kura ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupata ushindi. Rais wetu ana mambo mazuri kwa ajili ya kuijenga Tarime yetu.
Kwa hivyo tuungane wote kwa pamoja bila kujali, ili tuhakikishe kwamba Chama chetu cha Mapinduzi kinapata kura. Ndugu wana Tarime, kama mnavyojua, wakati mpaka mwaka huu 2025 mambo mengi ambayo yamefanyika katika mji wetu wa Tarime, ahadi zote zilizokuwa tumeahidi katika 2020, 25 zimekamilika kwa asilimia 85. Fedha ambazo zimekuja kukamilisha miradi hiyo zimetoka kwa idhini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo yale ambayo yalikuwa hajakamilika na mengine ambayo yapo katika mchakato kukamilika, rais wetu anaenda kukamilisha kwa sababu ipo katika mchakato. Kwa hivyo niwaombe sana wana CCM, tuungane, tuwe kitu kimoja, tulete ushindi wa Chama cha Mapinduzi wote kwa pamoja.